Majeshi ya Urusi yameingia kwa nguvu na kwa wingi huko eneo la Vuhledar. Hali ni ngumu sana huko Donetsk. Gavana kutoka eneo hilo amethibitisha hivyo ya kwamba Urusi imeweza kuingia kwa nguvu na kuzunguka eneo la Vuhledar huko Donetsk. Katika taarifa hii utasikia kwa undani kabisa operesheni zote za Urusi ambazo zimefanyika huko Donetsk na Zaporizhia, ambako majeshi ya Urusi kila siku yamekuwa yakisonga mbele yakirudisha makazi kadhaa katika maeneo hayo, huku pia lengo likiwa ni kurudisha mkoa wa Donetsk, kama vile ambavyo pia rais wa Urusi siku ya juzi alikiri ya kwamba lengo kuu ama operesheni zote au mipango mikakati yote ambayo Urusi inayo mikononi lazima iitimize, ikiwemo pia mkoa wa Donetsk, Lugansk, Zaporizhia na Kherson, mikoa ambayo pia Urusi inapigana sana kuirudisha, na ndio pia chanzo kikubwa ambacho mara nyingi sana rais wa Urusi amekuwa akidai ya kwamba ili kusitisha vita basi inabidi majimbo yake hayo yarudi katika viunga vya Urusi. Basi karibu sana ufahamu kwa uzuri kabisa, na pia nakusihi ya kwamba ungana nami kama pia unataka kufahamu kile ambacho Urusi imeweza kukifanya ama wanajeshi wa Urusi wameweza kukifanya kwa saa 24 huko Donetsk nchini Ukraine. Wanajeshi wa Urusi wameingia katika mji uliozingirwa wa Vuhledar huko mkoani Donetsk. Gavana Vadim Filashkin amesema siku ya Jumanne ya jana, huku pia akidai ya kwamba mapigano makali yanaendelea baadhi ya viunga vya eneo hilo. Akizungumza kupitia runinga ya taifa, Filashkin alitaja hali hiyo kama ngumu sana, akiongeza kuwa tayari adui yani Urusi amekaribia kufika katikati ya mji huo. Mapigano makali yanaendelea ndani ya mji, kwa hiyo ni vigumu sana kufikisha misaada ya kibinadamu, ambako baadaye siku hiyo hiyo video ziliibuka kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wanajeshi wa Urusi wakipeperusha bendera ya nchi hiyo juu ya paa la jengo la ghorofa mjini humo Vuhledar mwa Donetsk. Hasa katika mitaa ya kaskazini ya eneo dogo na kubwa la miji la Vuhledar. Video hizo zinaonyesha kwamba kujitoa kabisa kwa Ukraini kutoka mjini na kuna uwezekano mkubwa ya kwamba wanajeshi pia hao huenda wamesalimu amri, yani kwamba wameachilia eneo hilo. Jumla ya raia 107 wamesalia Vuhledar, ingawa watoto wote pia wamehamishwa kutoka eneo hilo. Na pia nakukumbusha kwamba unaweza ukashuhudia operation hizo kwa uzuri kabisa, ambako pia hapa kwa mujibu wa masharti na vigezo vya jukwaa letu pendwa la YouTube imekuwa pia vigumu kuyaweka hapa hadharani kama namna ambavyo yalivyo. Basi unapata nafasi ya kipekee sana kuyashuhudia kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa au matukio hayo moja kwa moja kabisa kutoka mstari wa mbele. Unaweza ukajiunga sasa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kwa wiki ama kiasi cha shilingi 3,500 kwa mwezi kama kigezo cha kushuhudia matukio hayo moja kwa moja kutoka huko mstari wa mbele. Unaweza ukalipa sasa kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi karibia sana, na baada tu ya kukamilisha malipo hayo, basi nitumie meseji ya neno niunge moja kwa moja, nami nitakuunga kwenye grupu letu la WhatsApp. Brigedi ya fundi wa 72 ya Ukraini imemtetea Vuhledar kwa karibu miaka 2, kwani vikosi vya Urusi vimekuwa vikijaribu kuteka mji huo tangu kuanza kwa uvamizi kamili ya mwaka 2022. Mnamo Septemba 26, brigedi hiyo pia ilipinga ripoti ya kwamba ilikuwa ikirudi nyuma na kutoa video kutoka mjini humo ambako pia Urusi ilidai ya kwamba tayari imekwisha kukalia mji huo, ambako pia kulingana na tovuti ya ufuatiliaji wa umati wa watu maarufu kama Deep State mnamo Oktoba 1 imesema ya kwamba wanajeshi wa Urusi kiukweli wameingia katika mji huo kutoka magharibi na kusini. Katika siku za karibuni vikosi vya Urusi viliendelea kaskazini mashariki mwa Vuhledar na katika viunga vya magharibi vya mji huo ambako taasisi ya uchunguzi wa vita maarufu kama ISW iliripoti siku ya mwisho kabisa ya mwezi Septemba ikitaja maeneo ya kijiografia. Mji ulioko mbele upo karibu kilomita 50 zikiwa ni sawa na maili 30 kusini magharibi mwa Donetsk inayokaliwa na takribani kilomita 40 mashariki mwa mpaka wa utawala na Zaporizhia.
Vuhledar imehimili mashambulizi mengi tangu kuzuka kwa vita kamili mwaka 2022 na imekuwa muhimu kwa ulinzi wa Ukraini katika eneo la kusini la Donetsk mwa Ukraini. Inakadiriwa hasara yake inaweza kutishia usalama wa sehemu nzima ya kusini magharibi mwa Donetsk. Bado pia mashambulizi yanasonga mbele, na Federico Borsari ambaye ni mshiriki katika kituo cha uchambuzi wa sera ya Ulaya maarufu kama CEPA aliambia hivyo shirika la habari la Kiev Independent kutoka huko nchini Ukraine. Vuhledar iko kaskazini mwa makutano muhimu yanayounganisha barabara ya Oda 0532 kuelekea Podiane na Kostiantynivka, barabara ndogo ya lami kuelekea Kurakhove na sehemu fulani ya barabara kuu ya T-0509 kuelekea huko Velyka Novosilka. Kwa hivyo ni hatua muhimu ya mantiki ya vikosi vya Ukraine kutetea alama ya kusini ya Kurakhove, Borsari amesema hivyo. Vuhledar pia ni mji wa mwisho wenye ngome kubwa kabla ya kijiji cha Velyka Novosilka na eneo lote la kusini la Donetsk ambalo Ukraine inadhibiti hadi sasa, huku pia sehemu iliyokaliwa ya barabara kuu ya T-0509 inayopita kusini mwa Vuhledar ni muhimu kwa vikosi vya Urusi kujaribu kusonga mbele kuelekea magharibi. Wanajeshi wa Urusi pia wanadhibiti pakubwa huko Ugledar ambako wanajeshi wa Urusi wamedaiwa ya kwamba wamepata udhibiti wa sehemu za kusini magharibi na mashariki ya Ugledar katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk katika mapigano na jeshi la Ukraini, ambako mapigano na jeshi la Ukraini yameshikilia sehemu ya kaskazini tu ya jiji hilo. Mwanachama wa Civic Chamber wa kuitwa Vladimir Rogov amesema hivyo juu ya taarifa hiyo. Wanajeshi wa Urusi wamehamia Ugledar na sasa magharibi, kusini na mashariki ndio wanaodhibiti. Adui yuko kaskazini peke yake mwa jamii na anaharibiwa zaidi, ambako pia jana usiku silaha za mizinga na mifumo mingi ya roketi za kurusha makombora zilitoa migomo ya pamoja katika nafasi za jeshi la Ukraini. Mwanasiasa huyo amesema hivyo, ambako alisema wanajeshi wa Ukraini tayari wamekimbia huko Ugledar dhidi ya vikosi vya Urusi. Barabara pekee ya mashambani ambayo wanaweza kukimbia nayo inaangushwa na vikosi vya Urusi. Mtoro wa nusu ya wale waliojaribu kurudi nyuma kutoka mjini na matokeo mazuri, amesema hivyo. Bendera tatu za Urusi zimeinuliwa kwa urefu zikidhibitiwa na wanajeshi wa Urusi katika sehemu mbalimbali za Ugledar, mwanasiasa huyo amesema hivyo. Ugledar tayari imekombolewa taratibu kutoka katika hatua ya ukaliwaji huo wa Ukraini. Pia kwengineko, vikosi vya Urusi vilishambulia mji wa Zaporizhia ambao pia ni mpango mkakati wa Urusi kurudisha mkoa huo, ambako vikosi vya Urusi vilishambulia mji wa Zaporizhia siku iliyokwisha kupita na kupelekea mtu mmoja kufariki dunia na kujeruhi wengine takribani 24, miongoni mwao wakiwa ni watoto watatu. Gavana Ivan Fedorov alibainisha hivyo. Urusi ilianzisha mashambulizi ya mabomu sita yaliyoelekezwa angani katika jamii hiyo ya Zaporizhia na kuharibu majengo na nyumba. Fedorov amesema ya kuwa kati ya waliojeruhiwa ni wanaume 9, wanawake 12 na watoto watatu wenye umri wa miaka 9, 10 na 12. Wataalamu wa saikolojia walitoa usaidizi kwa watu 28 kwenye eneo la shambulio hilo, idara ya dharura ya serikali ilisema hivyo. Katika siku za hivi karibuni, wanajeshi wa Urusi wamezidisha mashambulizi dhidi ya Zaporizhia wakilenga miundombinu yake ya kiraia, na kwa mara ya kwanza mnamo Septemba, bomu lililoelekezwa angani lilitumiwa kulenga jiji hilo. Inakumbukwa pia Septemba 29, shambulio la Urusi katika mji huo lilijeruhi takribani watu 16 akiwemo msichana mwenye umri wa miaka 8 na mvulana wa miaka 17, mamlaka ziliweza kusema hivyo. Urusi imeendelea kupiga malengo ya raia kote Zaporizhia ambayo sehemu yake kubwa pia inashikiliwa na vikosi vya nchi hiyo ya Urusi. Na hichi ndicho ambacho kinazidi kujiri katika mkoa wa Donetsk ambako vikosi vya Urusi vinasonga mbele kila siku kwa kasi kubwa mno, vikishinikiza pia kurudisha makazi mengi katika mkoa wa Donetsk, lakini pia huko Zaporizhzhia ambako kila siku pia ripoti ya mashambulizi kutoka vikosi vya Urusi imekuwa ikiripotiwa juu ya kile ambacho mara nyingi pia inadaiwa ya kwamba vinasonga mbele kwa kasi mno, huku wanajeshi baadhi pia wa Ukraine wakikimbia ama wakiachilia mstari wa mbele katika maeneo hayo. Cha msingi basi na kusihi kwamba endelea kuitembelea JMTV kwa habari zingine zaidi ambazo nimekuwa pia nikikufahamisha kutoka huko Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Asante kwa sasa na pia karibu sana kwa taarifa zingine zaidi leo ikiwa ni Oktoba 2 ya mwaka 2024.